Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira atafuatiwa na Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo. Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa fursa ya kuchangia katika miswada hii inayohusu masuala ya uchaguzi na siasa. Mheshimiwa Spika, ningependa kwa kuanza kwa kumtambua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kama mwanademokrasia wa kwanza nchini hapa Tanzania. Na nasema hivyo kwa sababu hichi kinachofanyika leo hapa bungeni kujadili miswada ya sheria zinazohusu uchaguzi na siasa ni kuishi falsafa za 4R za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, tuko sasa hivi kwenye ile R ya tatu ambayo inahusu mabadiliko. Na hichi tunachokifanya hapa bungeni ni mabadiliko ya sheria. Jambo hili Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliahidi mbele ya dunia katika mkutano wa Umoja wa Mataifa mwezi wa 9 mwaka 2021 kwamba serikali yake inakwenda kufanya michakato ya kuboresha na kuimarisha sheria ambazo zitapelekea kuimarisha usawa wa kijinsia katika nyanja mbalimbali ikiwemo na siasa. Mheshimiwa Spika, hali kadhalika Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni mtetezi wa haki za binadamu namba moja hapa nchini Tanzania. Nasema hivi kwa sababu mwaka 2095 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa miongoni mwa Watanzania wachache waliokwenda kushiriki mkutano wa Beijing ambao uliweka msingi na mwongozo kwamba katika jambo lolote linalohusu maamuzi lazima maamuzi yale yafanyike kwa kuzingatia jinsia. Mheshimiwa Spika, na hapa tutambue ya kwamba haki za wanawake ni haki za binadamu. Kwa huwezi kutenganisha swala la haki za binadamu na haki za wanawake. Mheshimiwa Spika, ni vyema tutambue hatuwezi kuimarisha demokrasia iwapo hatutahakikisha tunakuwa tuna ushirikishwaji imara wa wananchi. Na ushirikishwaji imara huu wa wananchi lazima uzingatie ushirikishwaji imara wa wanachama katika vyama vya siasa. Nasema hivi Mheshimiwa Spika kwa sababu vyombo vya siasa ndio uwanja wa siasa. Na vyombo vya siasa kwa maana ya vyama vya siasa vinaweza vikapelekea aidha kuimarisha demokrasia au kuififisha demokrasia. Mheshimiwa Spika, sasa najielekeza katika mswada wa sheria ya vyama vya siasa. Katika mswada huu wa sheria, kwanza naipongeza serikali kwa kutambua umuhimu wa kuzingatia masuala ya jinsia na ujumuishaji wa makundi maalum. Katika ibara ya 13 inayoongoza kifungu 10C kifungu kidogo cha B, sheria hii imewekwa takwa la kisheria kwamba kila chama cha siasa kiwe kina sera ya jinsia na ujumuishaji wa makundi maalum. Lakini Mheshimiwa Spika, wote tunafahamu vyama vya siasa vinafanya kazi kwa kuzingatia kilichomo kwenye katiba. Kwa hiyo kwa kuacha hivi sera hiyo inaweza ikawa inaelea. Ni muhimu kifungu hichi kikaboreshwa.
Tuungane.
Mheshimiwa Neema Lugangira, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa hii kwa mikono miwili na unyenyekevu mkubwa. Naomba nihitimishe kwa kusema kwamba tuendelee kuhakikisha tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika 4R. Na 4R ni pamoja na kuhakikisha tunaimarisha demokrasia na kuweka mazingira ambayo yatawezesha jinsia zote mbili kwa maana ya mwanamume na mwanamke kushiriki katika chaguzi kwa njia mbili, kuchaguliwa au kuchagua. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo nashukuru sana, naunga mkono hoja sana.
Asante sana.